Tuendelea na wiki ya utafiti pamoja na ubunifu hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, na kwa mwaka huu imefanyika kwa utofauti mkubwa sana, tofauti na miaka ya nyuma kwamba zilikuwa ni baadhi tu ya ndaki zinafanya haya maonyesho, lakini kwa mwaka huu ni ndaki moja baada ya ndaki nyingine, ni shule kuu moja baada ya shule kuu nyingine, lakini taasisi moja baada ya taasisi nyingine. Na hapa mbele yangu bwana, naona kuna huu mtambo huko hapa, na ni miongoni mwa bunifu ambazo zimefanywa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma hapa kwenye hii ndaki ya sayansi za kompyuta na elimu angavu. Niko na wataalamu hapa.
Kwa maji haya yanazunguka hapa, nakuja hapa, hii hapa inatumia hii inafikia temperature ya maji yanakuwa machafu.
Mimi sijui huu mtambo unafanyaje kazi, na wewe pia haujui huu mtambo unafanyaje kazi, lakini wataenda kuelezea huu mtambo unafanyaje kazi, ni nini impact yake kwa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini jamii inayotuzunguka, na ni nini, kwa sababu gani wameuleta hapa, wamekuja kuonyesha wanahisi wana utofauti gani ambao wameufanya kwenye mtambo huu, na wanahisi tafiti zimesaidia vipi wao kuleta bunifu ya tofauti na bunifu nyingine zote. Hongereni sana.
Asante kabisa.
Kuja hapa
Hili box ni nini na kwa nini hii PC iko hapa?
Okay. Hii box ni mashine inaitwa Plastic Bottle Reverse Vending Machine.
oksijeni nyingi kwenye maji. Kwa hiyo ikipiga hapa na bubbles nyingi, inatengeneza oksijeni, kwa kunakuwa na oksijeni nzuri.
Hii PC unayoona hapa, humo kuna database.
Kwa kunakuwa na pH nzuri, oksijeni nzuri, ammonia nzuri na ammonia nzuri, pH nzuri, temperature, absorb oksijeni nzuri.
Umeona? Kwa hiyo sasa hii mashine yetu purpose yake kabisa ni kwamba inapokea chupa za plastiki afu mwishowe unalipa.
Kwa hiyo kunakuwa na parameter nyingi zote ambazo samaki wanakaa mazingira rafiki.
Kwa watu ambao wanajua reverse vending machine yenyewe kama, yani vending machine kama yenyewe ni kwamba unaweka hela afu unachagua labda unataka Pepsi nini, ukiona kwenye movie za Ulaya zile nini unapewa Coca.
Hii hapa mkulima anaweza akafanya manual tu, lakini sasa anaweza akapata faida kidogo au akapata hasara kabisa, au akapata hasara kubwa zaidi, maana pH kwa sasa.
Sasa hii yenyewe ni reverse. Kwa hiyo kinachofanya yenyewe ni kwamba unaweka product afu mwishowe hiyo product inakupa value ya pesa.
Hawa samaki wanataka attention kubwa. Kwa hiyo ukifanya manual inabidi uwepo muda wote, usimamizi mzuri ili wawe vizuri.
Itaingia kwenye akaunti yako ambayo umejisajili, then ukitaka kutoa hela inaingia kwenye.
Sasa mkulima akifanya hivyo, akijitahidi sana, ataweza kuwa na samaki wa 8 hadi 20 katika siku ya mita moja.
Sasa purpose nzima hii ni ya nini? Tume consider plastic bottles.
Ila ukicontrol vizuri na ukasimamia vizuri, siku ukisimamia vizuri kwa kutumia hii system, unaweza kupata samaki 20 hadi 60 kwenye siku ya mita ile ile moja.
Tukianza kuangalia wale watu ambao wanakusanyaga makopo mbalimbali ambayo yanazagazagaa, wanapeleka kwenye collection point kule. Kwa mfano hapa Dodoma sisi tulienda Makulu tukaona mazingira yao nini.
Hiyo ndio faida ya atakayopata mkulima baada ya kutengeneza mazingira rafiki kwa samaki.
Kule wanachokifanya ni hichi. Mtu akishakuja na makopo yake, kila kopo linaanza kukaguliwa. Je, ni kopo sahihi ambayo tunahitaji, ambayo ni recyclable, maana kule anaenda ku recycle.
Naomba sasa niwaache ili tuone vile ambavyo nilikuwa nimeeleza.
Kingine wanaangaje kopo ndani kuna kitu, kuna maji au kuna kitu. Kama liko empty kila kitu, hilo ni acceptable.
Hapa hivi kuna display ambayo ina display temperature na pH.
Kwa hiyo baada hapo ukishamaliza makopo yote ambayo umeyaleta, wanachukua makopo yako, wanapima uzito, unalipa kulingana na uzito ulioleta.
Kwa sasa pH,
Sasa kwa Tanzania hapa standards ni kwamba kwa kilogramu moja ya hizi material unapata shilingi 400.
kwa sasa temperature inasoma 29, maana yake unaweza kamata hii imezima sababu ipo inatakiwa.
Kwa sisi hapa tumetumia hiyo standard.
Kama ikishuka itashuka hadi 26.
Kwa hapo kuna gramu ambazo utaingiza hizo chupa, itakonvertiwa kwenda kwenye hela kwenye database huku huku.
Shuka 26 pale inawaka. Sasa maji yanatoka taratibu, floating ili sisi hapo ya nje ya maji inashusha chini, itasoma chini.
Hapa utaona ita display hapo kiasi ambacho unacho kwa sasa hivi. Haya.
Ikifika 26 tu hapo utaona pale inawaka, na ikifika chini ya 26 maana inakuwa hasara, Na hapa joto ni ngapi?
Kwa benefit ya hii ni nini? Kwanza kabisa, kwa mfano hii ukiinstall hata hapa chuoni, kila mmoja anaweza akawa motivated akitumia kopo lake la soda au juisi, kwa sababu lina value, anaweza akaja akaingiza tu hapa, ikapima uzito nini, ikaingia kwenye akaunti yake.
Imesoma 26. Kwa hiyo itawaka tena inachemsha mpaka inapotakiwa itaendelea.
Kesho yake tena amemaliza, anaingiza hivyo hivyo, ina accumulate hela hivyo hivyo mdogo mdogo.
Kwa hiyo tunaona ikifika 29
Siku akitaka ku withdraw inaingia. Sasa pesa inafikaje kwa mteja husika?
temperature. Upande wa pH
Kwenye kujisajili, unajisajili kwa namba yako ya simu, alafu unaingiza na namba ya siri yoyote ile unayotaka wewe, ile ambayo uweze ka access kwenye database.
pH itakapofika 8, ikizidi sana ikafika 8, huku kunakuwa na maji yanaingia
Ukishaingia kabisa, ukishajisajili, initially unakuwa na amount ya 0.
baada ya pH kuzidisha au kushusha kwa sasa hivi inakuwa ni kidogo hii
Kwa hiyo as you enter bottles humo ndani, amount inazidi kuongezeka. Kwa mfano ukishaingiza labda makopo manne, labda kama ni gramu 30, inakonvertiwa kwenda kwenye hela, utaona hapa kiasi chako.
buffer solution au hivi tunakuwa na buffer solution kwa ajili ya kwa hiyo ni maji ambayo yanasoma 7 kabisa.
Kwa hiyo sasa sisi payment yetu ni ya simu.
Kwa hiyo
Namba ya simu kutuma ni kuanzia shilingi 100. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa accumulate hapa mpaka siku umezidi shilingi 100, hata ukifika hata 5,000 kwenye akaunti yako hapa.
haya ni maji ya kawaida kwa ajili ya samaki. Na maji ya kawaida yanatakiwa na pH 7 point, yani range ni 7 tuseme 7.
Siku ukitaka kuja kutoa hela sasa, kuna option ya kutoa pesa. Unachagua mimi nataka nitoe 250 au unataka uweke 1000 ya voucher, unaandika 1000 inatuma.
Ila hapa unaonyesha tu aone kwamba
Kwa hapo unasubiria hela yako itumwe, inatumwa kwenye namba yako ya simu, unaona message namba yako nani nini na pesa imeshaingia kwenye simu yako, namba yako ya simu.
kwa hiyo ilikuwa hapo display ilikuwepo. Inasoma 7 hadi kwa 7 ni 7 point something hapo.
Kwa hiyo ndio process nzima hii mashine inavyofanya kazi.
Sio 7 kama 7 kabisa, 7 point.
Okay, na nikiangalia hapa ni kitu kizuri, kwanza mmebuni, hongereni sana. Lakini kwa mwaka huu maonyesho yamekuwa tofauti sana kwa sababu kila college imepewa chance ya kuonyesha kitu ambacho wamekibuni, lakini pia walimu wenu wamepewa nafasi ya kuonyesha tafiti ambazo wamezifanya.
Tujaangalia swala manake gani ambavyo naangalia ubora wa namna gani ambavyo mnaangalia performance ya hii regulatory system ambayo
Wewe kama mmoja kati ya mtu ambaye amepata nafasi ya kuonyesha kitu ambacho umekibuni, labda huenda ni wewe na timu yako au pamoja na walimu wako, unahisi ni utofauti gani ambao unauona kwa mwaka huu na miaka iliyopita nyuma?
performance yake maana yake ni namna ya ukuaji wa samaki. Kama ambavyo umesema ni mara mbili. How do you know?
Kwa mwaka huu kama ulivyosema, before ilikuwa ni only once, nani sikuwa ni save tu ndio ambayo alikuwa anapeleka kule Nyerere Square, Ila kwa sasa hivi wamewapa pia fursa hata college nyingine.
Maanake kuna sehemu mnafanya data collection. Unajua mimi ni mtu wa AI, artificial intelligence. Nimeshaandika Naweza nikastimulate kupata hizo data nikaona kweli kumbe kupata mfumo wa temperature namna gani na temperature labda ikiwa 27 isifike hata 29.
Unakuta mwingine pia kule ana innovation yake, ila kwa sababu sio haimuhusu chuo chake, unakuta anashindwa hata kwenda kupeleka hiyo innovation yake. Kwa hiyo imesaidia sasa hivi at least everyone anaweza ka participate kwenye innovation.
Sio, umeelewa? Jamani, tunaomba kelele zipungue kidogo.
Nyinyi mmejaribu, mmefanya na tumeona.
Watu wa maintenance
Unawaambia nini wanafunzi wengine ambao wana uwezo wa kubuni na kufanya vitu vikubwa zaidi, lakini still hawataki kujichanganya na wengine na hawataki kuonyesha uwezo ambao wako nao?
jamani, si umeelewa? Je, kuna namna hiyo ya kutrack samaki namna ya utunzaji badala ya kusema tu system yetu imekwenda ni mara mbili zaidi, kwa sababu sisi hatuwezi kuprove hiyo hapa.
Okay. Na washauri wanaweza wakatumia hii fursa, maana ni mara moja kwa mwaka. Unaweza kuwa na innovation yako, unaweza ukaja nayo hapa, na pia inaweza ikavutia hata watu wanaokuja kuangalia.
Sasa hapa hivi hizo ni data ambazo tayari zipo kwamba samaki akiwa kwenye mazingira ambayo ni yake kabisa halisi, ndani ya miezi 6 anatakiwa kuwa na gramu zaidi ya 600.
Inaweza ikaendelezwa pia, inaweza ikawa hata kipato chako pia kupitia hata hiyo innovation uliyoitengeneza. Na pia
Lakini sasa kama parameter vizuri, ndani ya miezi 6 hawezi kuwa zaidi ya 600, atakuwa amedumaa aidha
inasaidia jamii, maana people unakuta watu wana matatizo, wana problems zao, hawajui solution. Ila unakuta wewe ndio hiyo solution unayo, ila kwa sababu hutaki kuwapa watu, wanashindwa kupata hiyo solution yako.
Na hivyo kama system ina run vizuri, ndani ya miezi 6 samaki mmoja gramu zaidi ya 600.
Kwa hiyo pia unasaidia hata jamii wapate solution ambayo itawasaidia zaidi maisha yaende smoothly.
Baada ya miezi 6 ndio
Mtazamaji, umeona ameelezea kwa undani zaidi hii system inafanyaje kazi, lakini hii mashine inafanyaje kazi. Tunaona kabisa kwa kitu ambacho wamekibuni kinaenda moja kwa moja kuisaidia jamii inayotuzunguka. Wale ambao walikuwa wanazunguka kuyakusanya tena makopo na kupeleka kwenda kupima, basi kuna bunifu ambayo imepatikana hapa na inaenda kusaidia jamii, lakini si jamii tu, ila yule ambaye anatumia akiwa nyumbani kwake anaona kama ni uchafu, anachafua mazingira, ana uwezo wa kuwa na kitu kama hichi na kikamsaidia kuingiza unapata pia unaweka product, unapata pia hela. Kwa wewe ambaye tayari una uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi, basi tunaendelea kukuinspire, onyesha bunifu ambayo uko nayo. Hapa niko na baadhi ya watu pia wamesikiliza na hisi wanajua ni nini kimefanyika hapa na umuhimu huu. Brother, tulikuwa pamoja hapa tunasikiliza wote. Unahisi ni hii mashine inakuwa na mchango gani katika jamii?
Cha kwanza hii mfumo ni mzuri kwa sababu haitaki ile mtu kuwa na makopo mengi au mtu kukusanya idadi kubwa. Hata kama nimekunywa nani hapa maji sasa hivi, ninaweza kudumbukiza na hela yangu ikawa inaendelea kusoma kidogo kidogo. Kwa hiyo sio lazima mtu mpaka ukusanye makopo mengi sana. Unakuta mtu yuko nyumbani lakini amekusanya makopo mengi sana. Kwa hiyo hii haihitaji muda, yani ni wewe tu mwenyewe. Ukiwa na makopo mawili, moja, mangapi unaweka. Kwa hiyo inakuwa inasaidia pia kutunza mazingira. Nadhani ni solution nzuri sana ambayo vijana wamekuja nayo, ambayo ni kitu kikubwa na cha kuigwa.
Nadhani ni solution nzuri sana ambayo vijana wamekuja nayo, ambayo ni kitu kikubwa na cha kuigwa.
Asante sana. Huyo ni kaka amezungumza, lakini yupo brother mwingine hapa. Unahisi baada ya hii system kwenda kutumika itakuwa na mchango upi katika uchumi endelevu?
Kwanza pekee nishukuru sana kwa wote waliowezesha hizi mambo ya research na innovation, na pia huu ubunifu ni mzuri sana, ni mzuri mno kwa jamii na ukitekelezwa, kwa sababu tumeona kwamba kupitia hii kitu mtu anaweza akajiajiri. Sasa hiyo kitendo tu cha kujiajiri ni kwamba tayari kuna namna uchumi wetu umepanda. Alafu pia kwa namna nilivyoona ubunifu huu uko kama vile una urafiki fulani hivi na mazingira. Uko na mazingira yetu yakiwa masafi, basi na uchumi wetu utakuwa umekuwa.